Na mtazamaji, wanawake wawili mjini Nanyuki wanauguza majeraha ya risasi baada ya kushambuliwa wakiwa wamehudhuria mchezo wa kriketi kwenye mbuga moja la wanyamapori kaunti ya Laikipia. Kupitia wakili wao Lucy Karia, wanawake wao Dafin Karuitha na Penina Kinoti wanailaumu idara ya upelelezi kwa kujikokota kufanya uchunguzi wa kisa hiki kilichofanyika zaidi ya mwezi mmoja uliopita, ilhali mshukiwa bado yuko huru na anaendelea kumiliki silaha yake. Polisi mjini Nanyuki wamesema kwamba wanaendelea na uchunguzi wa kisa hiki.
Nikaona kama nini ikapita na vioo, and then I see blood, and then nikiangalia opposite tena nikaona kama kamoto ingine, kulikuwa na kama moto hivi.
Alipiga hiyo risasi na driver immediately, because I was seated next to the driver, nikaona ameanza, like he accelerated. So ya pili sasa ndio alipiga ya pili, and akipiga tu ya pili nilisikia marafiki zangu ambao walikuwa wameketi nyuma yangu, they were screaming like ameshoot, ameshoot. And then vile niliangalia nyuma ndio nikaona huyu rafiki yangu, she was bleeding.
We've been trying to follow it up from the hospital to the police station. However, we've had great challenges in terms of the way the case has been handled by the police. They have not been able to complete investigation. The victims are now suffering. They have pending bills. They cannot, as you can see, my client is unable to move on her own. She is incapacitated as a result of that injury. Yet, the suspect, who is Yagnik, has not been apprehended by the police officers.
And today we are demanding that justice to be accorded to this client or the victims, because they are really suffering. This is a matter that should have been brought to court long time ago, and right now it is 1 month, and we don't know what the police officers are still planning. This is somebody who is a flight risk. They have not even explained to us why they have not confiscated his passport.